Tukiachana na hayo, wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Makueni sasa wanamlaumu Gavana Kivutha Kibwana kufuatia hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kuteua tume maalum ya kuchunguza swala la kubanduliwa kwa serikali hiyo. Viongozi hao wanasema kufeli kwa Makueni kunatokana na gavana kutowajibika. Hata hivyo, kama anavyoarifu Mohamed Mahmoud, kauli hizo zinatokana na wengi kuhofia kupoteza viti vyao iwapo serikali hiyo itabanduliwa.
Wabunge katika serikali ya kaunti ya Makueni wameghadhabishwa na mivutano kati ya spika wao na gavana kuhusu hatua za kutaka kuibandua serikali hiyo. Yapo madai kuwa Gavana Kivutha Kibwana ameshindwa kutekeleza majukumu yake, hasa pale fedha walizotengewa kaunti hiyo kushindwa kutumiwa kwa sababu ya ukosefu wa mipango.
Mazungumzo yangepewa muda kwanza kabla ya hii mambo ambayo gavana wetu anashindikiza katika kufutilia mbali kaunti ya Makueni.
Mimi sikubaliani na hayo, manake kuna njia zingine tunaweza kufanya kuelewana, kazi iendelee, ama serikali ya Makueni iwepo na watu wakubaliane, hata bila kwenda kuitisha kula tena.
Mwenyekiti wa tume ya utekelezaji katiba Charles Nyachae, hata hivyo, anaonelea huu si wakati wa kuifutilia mbali serikali ya Makueni.
The president can dissolve the government of Makueni and there will be elections in Makueni. But to me, that is really not the important point. The important point is that how did we get there so soon? And is it a scenario that could have been avoided? And avoided not so much by the letter of the Constitution, but by the spirit of the Constitution.
Ingawa rais tayari amebuni tume ya kuchunguza suala hilo, baadhi ya mawakilishi wa wadi wanahisi kuwa huenda wakapoteza viti vyao.
Sikuwa na dhania miaka yangu ile 5 nilichaguliwa ya kufanyia watu kazi wa nguo Masumba ingeenda ikatizwe labda kwa kukosa kuelewana, na ile pesa tunakosania si yetu.
Sisi kama MCAs hatuna shida, sababu gavana akiongea anasema MCAs wote 47 wamemkataa na wameenda njia yao. Akiongea anasema wabunge wote wamemkataa na wameenda njia sawa. Senator amemkataa, ameenda njia yake. Kwa hivyo ile kitu ambayo nataka kusema, shida ambayo tuko naye Makueni sio kwamba ati hatuwezi shirikiana.
Duru zinaiarifu KTN kuwa huenda gavana huyo anataka kaunti hiyo ibanduliwe ili baadhi ya mahasimu wake wawe na wakati mgumu kunyakua tena viti vyao. Suala la kufutiliwa mbali au kusazwa kwa serikali ya kaunti ya Makueni imesalia kuwa kizungumkuti kwa wapiga kura wa kaunti hiyo, huku akisalia tume iliyoundwa na rais kufanya uchunguzi. Lakini je, iwapo serikali hiyo itafutiliwa mbali itamfaidi nani? Mohamed Mahmoud, KTN Leo, Nairobi.